Hata Triza mi siwezi muadvise arudi. Mi siwezi muadvise arudi akanyanduliwe. Heri atafute kichali kinamnyandua kama huyo makeup artist wake. Atafute kichali kama huyo makeup artist wake. Akamguthukia, akamguthura, akamguthura. Akaigua mũrĩo. Naye ni wĩra kĩambe ngoja hapo. Mnaona venye amekuwa msupu. Guys, did you see how Triza amekuwa msupu? Alafu sasa ngojeni niendelee na hii story ya Carol Kim. Sasa tunaongea mambo ya Carol Kim leo. Carol Kim akaandika, "Lesi, utaficha uso wako wapi wewe Triza wa Muraya? Utaficha uso wako wapi nikiweka hizo videos na picha zako kwa mtandao, na umezeeka, ngozi yako inakaa matako." Ngozi ya Triza wa Muraya Carol Kim haikai kama matako, na kama inakaa kama matako, guys, ni mũraigua itina rĩakwa rĩrĩ ragamba, itina rĩkoragwo rĩkĩjigojigo rĩkĩjigo rĩkĩjigo. Sasa ukisema sura yake imekauka kama matako, sasa sijui unamaanisha matako ya giraffe ama matako ya elephant. Matako ya elephant ndio itakuwa gumu, my dear. Lakini kama ukisema ati sura yake inakaa kama matako, matako ina jigo, matako ni nzuri. Kwanza unaliganisha na matako yenyewe unataka tap the rest, tap the rest, tap the rest, tap the rest. Sasa ukisema ati sura ya Triza inakaa kama matako, mimi sijaona sura ya Triza ikikaa kama matako. Naona ikikaa vizuri sana. Angekuwa amekaa kama matako ya ndovu wakati alikuwa kwa Karangu. Ahanaga kamundu gukuru gwakuru. Ahanaga wakati alikuwa kwa Karangu. My dear, hey, hallelujah. Our women wananifanya nisikie vizuri sana. These women, they are making me feel so good, oh, so good, oh. Huyu mwingine wananijabo jabo anani make me feel so good. Sara anaenda places, ana enjoy. Alafu Triza anaenda places, ana enjoy, my dear. Rĩrĩa arĩ wa Karangu ahanaga cũcũ guo, cũcũ wanyu ũcio mũrogi, ũcio ndĩraiguire nĩ mũrogi, ndiũĩ kana nĩ mũrogi. No Carol Kim, so Triza egwa Karangu ahanaga cũcũ wanyu ũcio mũrogi. Imagine ahanaga cũcũ wanyu kana ahanaga mũndũ mũkũrũ. No rĩu angalia nini sura yake. Mi hata sijui kwa nini unatukanana na Carol Kim. Na ukitukanana hivi tutakufungulia life, guys. Tutakufungulia life sisi tu, hey, ithuĩ tũgũkũruma. Hey, ona ti gũkũruma, ithuĩ sisi tutakugeuka kama kinyonga. Sasa mimi venye advice yenye naweza kupatia wewe Carol Kim Kasau ni young. Ni young tu kama sisi. Na unataka mjurusi ya nani? Mjurusi ya Karangu. Kula mjurusi ya Mokorino pole pole, my dear. Kula mjurusi ya Mkorino pole pole. Wachana na Triza. Triza amekuondokea. Amekuondokea. Yeye ana enjoy maisha yake, inaenda smooth. Amekuondokea. Wewe mjurusi ya Mokorino, kaa nayo mjurusi ya Mokorino. Stay on your lane. Na Karangu, guys. Karangu kanagia mutumia ũcio waku wa kerĩ kwandĩka nyamũ ta ici. Mũkanie. Mũkanie tondũ ithuĩ tũkũmũingĩrĩra nginya itina. Tũkũmũingĩrĩra nginya itina. Rĩrĩa ũgũthuria akaigua nĩ mũhingĩre nginya ũthuri. Akaigua nginya nĩ mũhingĩre nginya ũthuri. Ĩĩ. So Karangu arĩria mũtumia ũcio waku, no mwĩre, ũmwĩre wega atigage kwandĩka maũndũ ma Triza, aikare raini yake. Angĩkorwo nĩ mũjuruci waku arenda, aikare raini ĩyo ya mũjuruci waku wa Mũkũrinũ, aikare hau, aikare hau na ndakaume. Yeah, yani. Ndonire nginya wa kĩratũ nĩ atigire, wa bokoboko nĩ atigire wana. Wa kobokobo athiĩte nginya kwa mami wa Triza. Ndiũĩ kana nĩ njahĩ endaga kana nĩ eciragia nĩ gũkũ kũu kwĩ iria ta gwa Karangu. Ithuĩ rekei tũthekage, guys, rekei tũthekage tondũ gũtirĩ itathekagwo. Gũtirĩ itathekagwo. Eiyũrĩtie ũcio wa kobokobo wa kĩratũ etagwo atĩa wa kĩratũ, eiyũrĩtie agathiĩ gwĩtua nyakĩega na gwake kũrakana mwaki. Ndũhorie gwaku, ndũhorie gwaku ũtathiĩte kwangĩ. Heiya, ndũhoragie gwaku ũtathiĩte kwangĩ. Etuĩte nyakĩega agathiĩ na akaiga aciari ũũ mũraini, akaiga aciari ni nyonaga mbica ĩyo ngatheka, akaiga aciari a Triza mũraini ũũ, mũraini ta twana twa Sunday school, sema A A B B C E D Ndangĩbanga aciari ake kũu, na ndangĩbanga gũtikaba angĩathiĩte gwĩ aciari ake nake nĩathiĩ gwĩ aciari ake amabange ũguo raini ta twana twa Sunday school. Nake nĩarutĩire mũno na nginya mwene mũtumia ndarĩ hau. Imagine Karangũ ndarĩ hau, mũtumia mwene mũtumia ndarĩ hau, no nĩ athire kũrĩa kwa twĩna na mũririkane twĩna mĩgũnda mahiga. Anyway, hebu tuchekeni kwa sababu ya kitu ingine. Anyway, hawa wajane guys, mmeona fanya Diana Rose. Diana Rose, ngojeni niwaambie kitu. Sasa tumetoka mambo ya Triza na nani, tumempatia onyo Carol Kim. Carol Kim, my dear, tunakupenda. Sisi hatukujui, lakini ukiguza Triza kidogo tu hivi utakuwa unatuona hapa, tutakuwa tunatokelezea na tunatokelezea, my dear. Matusi yetu tutaenda shule tuandike hizo matusi tukuje tukuletee. So kwa hivyo stay on your lane, my dear. Kama unataka mjulusi ya Karangu ya Mukorino, kaa na Mukorino vizuri vizuri vizuri. Yeah. Na Karangu, please, gũtigakorwo kĩremba kĩu gĩaku nĩkĩo kĩragwĩkĩra rugarĩ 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 rugarĩ, ũkahota gũkorwo na rugarĩ mũtwe, ũkariganĩrwo nĩ respect. Mũtumia ũcio waku wa kerĩ no nginya respect first wife, no nginya respect angĩkorwo wĩna first wife, tondũ ona ndiũĩ kana wĩna first wife thaa ici, ndiũĩ kana wĩna first wife, tondũ first wife nĩ athire na nĩguo tũramũkenera. Ngai, first wife ma nginya nĩ arekĩra tũkuo tũngĩ tũ tight. Ngai, gwaku ekĩraga mabiriri ma marahutia thĩ, mabiriri mamwe ona he gĩkuo ekĩrĩte gwaku ĩ, ndikana nĩ kĩarĩ kĩa white kana gĩa cream, yani ekĩraga makuo mahana ma ngũrinũ biũ, yani ma ngũrinũ, ona hakuhĩ etwo ngũrinũ handũ ha mũkũrinũ, yani ekĩraga makuo macong'i macong'i mahana ta mena tũbesti, yani Ngai niyo ona guys, ona nĩ mũrona ũtiganu, ona Karangu onake agĩtherete guys, ona Karangu thikũ ici aragĩkĩra short guys, he's wearing shorts, ndekĩraga shorts tene guys, nĩ aratuonia ciero rĩu thikũ ici nĩ aratuonia magũrũ gũkũ gwĩtagwo atĩa gũkũ ngata nĩ aratuonia, onake ndekĩraga short, at least thikũ ici nĩ arekĩra short. Eri rekei macanuke guys, rekei macanuke, niĩ no njuge ũguo. Ngai ahanaga, Ngai ahanaga ũru Matriza, no Ngai witũ nĩ mwega tondũ nginya ona Sara nani huyo Sara wa Kabukabu na venye nilikuwa namuingililia. Mnaona venye Sara wa Kabukabu anavalia nguo poa poa. Siku hizi anavalia nguo poa poa, sio zile nguo za nini, za KNG, zile za wamama wazee za KNG. Netathia KNG kugura nguo nake. Nguo cia atumia akũrũ, kuma nguo cia 270s nyonaga gũkũ niga cigĩkĩra cigĩthiĩ kanitha, ici ngũrũ, niga ici ngũrũ ciĩkĩraga tũkũbia tũu na cigekĩra tũkuo tũu twa KNG. Angĩkorwo andũ aingĩ nĩ moĩ KNG nĩ ndũ, magekĩra tũkuo tũu twa KNG. Thikũ ici ndarekĩra icio cia KNG, arekĩra nguo njega. Me, I'm so happy for her. Sarah, Sarah, I'm so happy for you. Abujubuju, my dear. Sahi utapata mtu, imagine. Sahi utapata mtu. Sahi utapata mtu. Venye unavalia siku hizi na kuenjoy maisha yako. My dear. Hey, continue. Alafu sasa ngojeni niwaambie, kuna huyu madhe, kuna huyu madhe. Guys, kuna huyu madhe anajiita wife yake, ex wife yake Gatonye. Gatonye, ni mwe Gatonye. Gatonye ni yule wa redio. Ni yule wa redio anakujaga na Kiengei. Huyo anakujaga na Kiengei. Sasa wife yake, ex wake, imagine alikuwa anamlipa 60,000 a month. Imagine Gatonye, wewe ni mtu mzuri. Imagine aliacha wife, lakini alikuwa anamlipa child support ya 60,000 a month. Alikuwa anamlipa 60,000 a month, alafu anamwachilia nini? Amemwachia mtoto na yeye Gatonye akaoa bibi mwingine. Sasa huyu bibi mwingine alioa Gatonye, akaoa bibi mwingine kakamijimijie, kamijimiji, kwa sababu sasa nyinyi mnaachwa kwa sababu mnajifanya ni unajua niki Isa Gatonye, anyway, tuendelee na Gatonye. Gatonye ni yule wa redio Kameme, sijui ni Kameme ama ni nini. Sasa akaona mijimiji, akaona tumatiti tumesimama, akasema hu Kumeria akaumeria sasa. Lakini Gatonye alikuwa mzuri, alikuwa mzuri, my dear. Alikuwa analipa huyu ex-wife 60,000 a month, 60,000 a month ukiwa Kenya, guys, si ni nzuri? Sasa alikuwa anamlipa 60,000. Sasa kumlipa 60,000, huyu madhe akawa greedy, akawa greedy kwa sababu Gatonye anapata pesa, anapata pesa, anapata pesa. Akasema, "Oh, ni ngũmũtwara igoti-inĩ, ni ndagũthakĩra niĩ Gatonye, Gatonye ndagũthakĩra." Na unajua Gatonye ni mrefu, guys. Hey! Gatonye ni Black American wa Kenya. Gatonye ni mrefu hivi, alafu dark and handsome, anakaa Bien, Bien, mika Bien, I swear, I swear Bien kama hangekuwa na wife na mimi singekuwa na husband, aki Bien ningempatia mpaka kangaroo style. Hey, huyo Bien, Bien ningemshika tu hivi, mruya mruya aningi. Hallelujah. Ngoja niache kusema hivyo kwa sababu sasa ako na bibi na mimi niko na bwana. Tusahau yaliyoenda, yangao yajayo. It is what it is. Anyway. So anyway, Gatonye anakakaa Bien, yule Bien wa nakuuliza huyo Bien sasa ni mrefu hivi, ako anakaa, ako mtoli hivi, unamwangalia hivi, Gatonye, Gatonye. Sasa unajua kwa nini wife alimuacha? Na ni wife alimuacha, wife akamuacha. Alimuacha kwa nini? Eti wife alimuacha kwa sababu wife alikuwa anataka kwenda na Gatonye all the time. Wakienda Mugithi, unajua ni usiku wa manane, anataka kwenda na Gatonye, yani ni ta ngongoni, anataka kuwa kama ngongoni. Ngongoni ni nini? Ngongoni ni edo, guys, msimniambie na Kiswahili. Ngongoni ni kama hiyo termites yenye inajishikiliaga na hivi kwa ng'ombe. Termites hizo zinajitaga nini? Hizo gogoni. Anyways, ni gogoni. Sasa alikuwaga gogoni. Sasa alikuwa anataka akitoka hivi, mzee akitoka hivi kwenda Mugithi na yeye, sorry, sorry, ni bwanangu. Sasa anatokelezea sasa, akitaka kwenda hivi Mugithi na yeye anatokelezea, akitaka hivi kwenda out na yeye anatokelezea, akitaka kwenda na boys na yeye anatokelezea, anakuwa ni yeye tu boy hapo, anakuwa ni yeye tu girl hapo. Gatonye akasema, "Ah, ah, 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 haitakuwa hivi kwa sababu mi narudi huku naenda Mugithi, na nakwambia kwenye naenda, hata unaweza angalia kwa simu kwenye nitakuwa nimekaa, naenda Mugithi na my boys. Na yeye hataki. Akamwambia, niki ni ndũkũndeherera, ni muthuri wakwa nyendaga guthi nake handu hohothe ngeyone nani, kwa sababu sasa Gatonye ni mrefu. Alafu sasa imagine akipewa na Gatonye, alikuwa anasema Gatonye, Gatonye, Tonye, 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 Tonye. Hamalizi Gatonye, anamalizi, anasema tu Tonye, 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 Tonye. Sasa Tonye akasema, Gatonye akasema eti sasa yeye anataka kwenda peke yake, so akaanza kwenda peke yake. Wife akasema, nawe nĩũkũnjĩtĩkia, you don't know me, nĩ hingo ũramenya ndũnjũĩ. Akatoka kwa Gatonye, akamwacha Gatonye. Sasa akaenda akachukua Mjaluo gai, akigothwo nĩ Jaluo. Unajua Jaluo wanakuwa tena na wakikula omena, wakikula omena na samaki oh. Wakikula omena na samaki hawatakagi mchezo. Akagongwa na Jaluo, akagongwa na Jaluo kama miaka hivi, akigongwa na Jaluo na yeye Gatonye anampatia. Gatonye hakuwa na shida, anampatia 60,000 either wakule na huyo Mjaluo ama wasikule na yeye. Hakuwa na haja na yeye, yani hakuwa na anything kwa sababu Gatonye ame move on, kwa sababu aliachwa na wife, ni yeye aliachwa, sio wife alimwacha. So anyway, Gatonye aka demu akakakaka, wakaachana na Mjaluo. Sa kuachana na Mjaluo hivi, wakaachana na Mjaluo, kuachana na Mjaluo, akaona hey, Tonye, Tonye, poleni, Tonye, Gatonye aka nini, Tonye akaona, mnanisikia guys? Say hi kama mnanisikia, kwa sababu nimeenda kidogo guys, napigiwa simu like back to back. Oh, good. Sasa Tonye, sasa huyu ex wake akafikiria, akasema, oh, gucoka gwi Tonye, na kwa sababu Tonye ni mtoo, alafu Tonye mpaka akifanya dog style ni kama amesimama hivi, anamwambia, oh damn, oh damn, I say that is, oh, akasema na arudi kwa Tonye. Sasa akasema anarudi kwa Tonye. Sasa Tonye alikuwa ame move on already Tonye, kwa sababu sasa huyu alienda na akaoleka kwa Muluya, sijui Mulu Mjaluo Mera.
Guys, ni Mera kwa sababu alikuwa ameoleka kwa Mera, akaambiwa wewe ongea Kimera tu, ongea Ojuru mpaka Nyange athi athi akanye. Wewe ongea tu Omera, Omera athi athi akanye, maduong maduong maduong, umenitoroka kwa sababu mimi niko na karefu hivi. Unajua sasa nani Gatonye ni mrefu hivi sasa, ni karefu hivi kanono, na lakini huyu ni madung madung mabeo matien madeo matien. Akaenda akakula fisi, akakula fisi, akakula fisi za kutoka Kisumu huko, akachoka na fisi, akasema he, narudia huyu na Gatonye. Gatonye alikuwa amemove on. Sasa Gatonye kumove on, akakuja akamwambia, mimi nataka uniongeze pesa, mimi nataka uniongeze pesa. Sasa kwa sababu alipoenda kwa huyu Mjaruo, sasa Gatonye akaanguka nayo, akaanguka na job, akaanguka nayo, akaanguka nayo, akapata pesa nyingi. Sasa akakuja akamwambia Gatonye, ndĩrenda nyongerere mbeca, ndĩrenda cikarage 200,000, ndikwenda 100,000 anymore, okay? Gatonye kusikia hivyo akasema, Ngai ũgũrũka we ngoma we ngũkũgũtha ikobi rĩmwe ũthiĩ rũraya, nĩ ndũgathakĩre niĩ, ndikwenda ngoma we, ndikwenda ngoma we, wacha hizo. Sasa Gatonye akasema hiyo. Sasa akamwambia na nĩũkũnjĩtĩkia gũthiĩ igoti-inĩ. Haya, akamwambia thiĩ igoti-inĩ, ndũkandehere ngoma we. Sasa akaenda huyu bibi ex wake akaenda kwa koti. Sasa kwenda kwa koti hivi akaandikisha koti, alafu akakuja hapo kama nguo iria agũrĩirwo nĩ Gatonye za 60,000 akakuja nazo akasema, nĩ igoti-inĩ tondũ njikaraga na ciana na Gatonye aheaga one 60,000 na gwa Kameme nĩ araheo mbeca nyingĩ, so nĩ ndĩrenda igoti rĩnyongerere, na guys, ũguo nĩguo ingĩhoya igoti rĩnyongerere. Naye Gatonye akasimama akasema, ũyũ mũtumia, niĩ nĩ njakĩte nyũmba nene mũno na nyũmba ĩno nĩ mansion, na niĩ no nyende gũikara na ciana ciakwa. Niĩ ciana ciakwa nĩ ndikũmũrĩha kĩndũ kĩngĩ, niĩ ciana ciakwa reke indehĩrwo. Unajua sasa Gatonye ako na pesa, akalipa, nasikia akalipa judge. Sasa kulipa judge, judge akamwambia, okay Gatonye, nĩ ngũgũtonya, ngũgũtonya ũguo. Sasa judge akamtonya Gatonye. Sasa akapewa watoi. Sasa kupewa watoi wakakaa na baba na babake. Yeye akaambiwa atakuwa anawaendea half of the month, lakini hatakuwa anapatiwa na Gatonye pesa. Guys, no umirwo nĩ ngoma. Ui! Ngũrora nako. Rĩu nĩtuge atĩa? Ngai wakwa, Ngai ũndiganĩirie nĩkĩ? Ngai wakwa, Ngai ũndiganĩirie nĩkĩ? Wanyonire ndĩ werũ-inĩ, ũkĩnyona ndĩ werũ-inĩ. Akaanza kuimba hizo nyimbo za Ukikuyu za huzuni. Wanyonire ndĩ werũ-inĩ, Ngai wakwa ũkĩndiganĩria, wanyonire ndĩ werũ-inĩ, Ngai wakwa ũkĩndi. Akaimba hizo nyimbo za Kikuyu, lakini sasa jaji hakumhurumia. Sasa watoi wako wapi? Wako na huyu wife mpya wa Gatonye, ni yeye anawalea kwa mansion. Yeye ameachwa kule, hana 60,000 zimeenda huru. Guys, nikio ndimwiraga atumia Agikuyu gĩai na ũgĩ. Nikio mũronire Nduta akĩthĩnjwo na gũkũ, ti gũthĩnjwo kana nĩ gũcurio, nĩ gũcurio na gũkũ Nduta. Atumia Agikuyu gĩai na ũgĩ. Wakikuyu wetu guys, na waomba mkuwe smart, msikue greedy, msikue greedy. Sasa ona my dear, huyu ex wa Gatonye ame 60,000 zimeenda hivi. 60,000 ũraheagwo ona no wĩikare ũgĩ ũguo mũciĩ na wĩna mũciĩ ũkaheo 60,000, mwĩra waku no kũrĩa, no kũrĩa na gũthiĩ kĩoro kũmĩa, ũkarĩa 60,000 ũkamĩa, ũkarĩa 60,000 ũkamĩa na gũkoma. Wĩra waku nĩ kũrĩa na gũkoma na gũthuria. Sasa ngojeni niwaambie, 60,000 zimeenda, hana kitu. Sasa akakuja huko kwa TikTok, hotherei takiriza wa Muraya, mama Muraya, mama Muraya, mimi nataka nione. Aroka ku TikTok arathukia, rĩu athũkĩtie ku TikTok. Ngai arerirwo nĩ Gĩthaiga tũtirahotha. Ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara mahĩndĩ maku sijui what. Sasa ngoja nikwambie, rĩu rĩ ndanahotherwo rĩu Ku riu arorũra kũu ona ingĩhingũra live no oke, yani o mũndũ ahingũra live agoka kauga, "Gatonye alininyang'anya watoto, ni my kid, my kid, my kid, my kid, my money, my money, my money, tonye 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 tonye." So eko anyway, tutigane na macio, twende kwa hawa wajane. Mmesikia venye Diana Ross? Twendeni kwa wajane sasa. Sasa tuko kwa wajane. Wajane ni watu wenye hawana, wamekufiwa na wanaume wao. Sasa Recho Otuoma alikufiwa na mwana Otuoma, na yeye nani, na yeye Diana Ross akakufiwa na bwanake. Sasa kunakuwa na shida kwa sababu bwana ya Diana Ross hakuenda kumzika, ni ile time ya COVID. Sasa alirudi Kenya. Sasa kwenda Kenya, sijui alikuwa ati anafanya business. Sasa kwenda Kenya COVID, akapata COVID, akadedi. Sasa hata Diana Ross na yeye hakuwa na makaratasi, hakuweza kwenda kuona bwanake mahali amezikwa ama anazikana. Sasa na yeye Otuoma nani alijua Otuoma? Kila mtu anajua Otuoma. Otuoma na yeye alikufa juzi. Nilikuwa napenda Otuoma sana, but anyways, sasa Diana Ross wakakosana na Recho akamuanza Diana Ross, na yeye Diana Ross haonyeshawi. Diana Ross ni koru guys, ni kabaya huko ako ka mtu ni kabaya guys, ni kabaya, ni wrong number. Diana Ross ni kama mbwa ikiwa na mateke ya giraffe, ni kama dogi ukiona hivi ikitembea kama giraffe. Yani Diana Ross ni mbaya. Diana Ross ni na George, na kile kigeorge nilikuwa natukana hapa, hakuna difference. Wote wanaweza kuitia immigration. Kama huna makaratasi usiwahi karibia Diana Ross. Kama huna makaratasi ya Amerika, ay, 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 ay. Usiwahi karibia Diana Ross, atakuharibia maisha yako yote. Anaharibu mpaka watu wako Germany, ameharibia nyako, ameharibia ni ya Damaris. Kuna demu mwingine anaitwa Damaris wa Seattle, aliandikiwa kileta hivi na immigration, akaambiwa na ni Diana Okero, sijui Diana Otieno. Diana Otieno ni yeye ameandika iko kileta ka immigration. Nini green card yake ikadireiwa. Huyo hakuna difference yake na George, na hiki kigeorge kia Austin kilikuwa kinaitania watu immigration. Hakuna difference. Sasa Diana Ross usiwahi mkaribia, hata usiwahi kuwa friend yake kama huna makaratasi. Kama uko na mafriend yake, kanyanga! Nitasema kanyanga, kanyanga kabisa, kanyanga kama uko na makaratasi. Lakini kama huna makaratasi ya Amerika, usiwahi karibia Diana Ross. Diana Ross atakuharibia ya maisha yako yote. Diana Ross ni watu wenye wanakugugo, wanalipa pesa ya kwenda kukugugo waone background yako. Diana Ross hutoa mpaka video zako za ukiwa umeshikwa na polisi, ukiwa kama uko na background, kama huna makaratasi, kama huna nini, kama huna green card. Diana Ross is bad news guys. She's bad news. Sasa anyway, akatukana Recho Otuoma. Sasa matusi yenye ya Diana Ross ndio inakuwa sasa ya Recho ni hoi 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 hoi. Sasa amemtukana akasema ni mzee. Eti si sijui kwa nini watu wanakataa uzee. Sijui kwa nini wazee wanaita watu wazee. Sasa Diana Ross ni kama 40s. Na huyu ni kama, na Recho ni kama 40s. Unawezaje muita 40 wako old? Old. Eti wewe ni mzee umekauka, umekauka. Sijui wanaona wapi sura zimekauka. Na hawajui uzee ni blessing. Hawajui uzee ni blessing. Kuna watoto wanakufa wakiwa 20s. Kuna watoto wanakufa wakiwa 19. Ukifikishwa Mungu akikupatia 40 years na 50 years, kuwa na baraka useme asante Mungu. So anyway, guy Diana Ross amemtukana huyo nani, akamtukana mpaka akaendea mama ya Otuoma, akamwanika mama ya Otuoma hapo, oi maskini wa Mungu, na hana hata story. Alafu sasa Diana Ross ame nini, alikuwa ameingilia mpaka Akothee, ameingilia, yani hakuna hata mimi Diana Ross ashainitukana. Diana Ross anakaga hivi anatukana, Suga Shambi, Suga Shambi, wewe hujui kuvalia, ananiambia sijui kuvalia, ati navaliaga mama gunia, ananitaga, anasemaga Suga Shambi wachana na mimi, Suga Shambi. Mimi sijamshika Diana Ross, Diana Kapunye, mimi sijashika Diana Ross. Diana Ross ni kitu baya. Diana Ross kwanza alichangiwa na Kwitu, alafu akatukana Kwitu, akatukana Kwitu kwa sababu ya bwanake kunini, bwanake alipo nini, Nilikuwa wana ya hata sikuchanga pesa nyingi. Thanks God nilimpatia $20. Nilimpatia $20 siku hizo kwa sababu $20 ndio zinamfaa. Huyo Diana Ross ni mjinga wa wajinga wote. Diana Ross anakaa kama gisogo hakina mwera. Mwera utari na mwera ni mwera ni gisogo. Okay, anakaa kama mwera. Ana mwera. Sasa akaigiriria mpaka Akothee, akatukana Akothee. Kama wewe ni rafiki ya Diana Ross, nataka kuambia saa hii pata green card, kwa sababu kama huna green card na huna green card utakuwa kwa matatu, ni wewe next. Hajuagi rafiki, hajuagi nini, na anajifanyaga huko akisema, "Oh, my English is so perfect, my English is so perfect." Diana Ross, hunaga gari, hunaga nyumba, unapigagwa mpaka na watoto wako, unapigagwa mpaka na watoto wako, maguo zenye unavalia hata siwezi enda kwa shop mimi ni buy ninunue nguo zenye nguo unavalia, siwezi nunua, siwezi nunua. Ni nguo tulikuwa tunavalia 1960s, eh? Nilikuwa nimezaliwa 1980s. Ni nguo zenye tulikuwa tunavalia ma 80s na huko 80s, nguo za 80s zenye nawaonaga hipster, hipster, watu wenye I wanna love somebody with somebody who loves me. I wanna dance with somebody. Ni zenye naonaga Whitney Houston akifanya, Whitney Houston alikuwa na perform, watu wenye walikuwa na hipster ni wao naonaga na hizo nguo. Otherwise mi sijaiona msichana ako America na hajui kuvalia kitenge yenye ulivalia ndio the first thing. Dinner yenye umeenda ndio the first dinner in America ushaienda. Wewe hata hujuagi restaurant ziko wapi, na unakuja hapo kutuambia, "Oh, Miss Clinton, I met Miss Clinton, I met Obama." Iko wapi picha? Kama ulimeet Obama na huna adabu ukituambia Lecha Utuma, I met Miss Clinton. I met Obama. I met Donald Trump. Donald Trump ananoa gutwira mata. Anaweza kuspitia Donald Trump. Anaweza sema hii ni nini nguruwe mumeleta hapa? Hey, nguruwe mumeleta hapa. Anaweza kuspitia pu pu pu. Deport her. Deport that one. Hata hawezi kukuangalia twice. Anaweza sema deport that one. Eh? Diana Ross ameingilia mpaka Big Daddy. Thanks God. Kuna watu wamebarikiwa guys. Kuna watu unaweza sema utawapeleka nyumbani na hawezi enda nyumbani. Mungu anawatetea. Mungu anawatetea. Sasa huwezi kuuza mbegu ya Mungu. Ukiuza mbegu ya Mungu unaweza enda vibaya sana. Sometimes unaweza sema mtu utamdeport, huyu lazima adeportiwe. Na yeye Mungu amesema huku amekataa na huyu Big Daddy. Big Daddy kama alikuwa anadeportiwa guys, Big Daddy angekuwa amedeportiwa kitambo sana. Ni venye sasa Diana Ross akiandika letter kwa immigration, Big Daddy hanaga nini, hanaga address. Big Daddy ni nomadic, ni Cushites. Big Daddy akoragwo ahana Cushites. Big Daddy ni nomadic, anahamaga kutoka hii Seattle, anahama kwa huyu mama, anahama kwa huyu mama. Sasa hakuagi na the main address. Sasa letter za immigration zikikuja kumwambia atadeportiwa, zinakuja ni meminye, zinakuta meminye. Meminye ni kumaanisha zinakuta hakuna mtu anakaa huko, address inarudisha, letter hizo zinarudishwa. Kwa sababu sasa Big Daddy ni Cushites, nomad, ni nomad. Anahamaga huku, mara utamsikia amehama Seattle, mara next month utamsikia ako Texas, mara hiyo ingine utamsikia ako California, mara hiyo ingine utamsikia ako Minnesota. Mara sasa hakuwagi na address. Sasa letter zikikuja zinakutaga meminye ati alikuwa huko for a few days akatoka. Sasa ndio maana nani Diana Ross hajai mshika na hiyo barua ya immigration ya kudeportiwa kwa sababu hakuwagi na address. Ah, Big Daddy. Big Daddy hakuwagi na address, anakuwa nomadic. We, na kuwa nomadic ni kuzuri, kumemhelp, kumemsaidia kwa sababu hizo letter huwa zina go back to immigration, go back to the sender, go back to the sender in Jesus name, go back to the sender, go back to the sender, go back to the sender. Sasa anakaga hivyo, otherwise angekuwa amereceive hiyo letter. Anyways guys, today is Friday, raha jipe mwenyewe guys. Naenda kuongezea raha jipe mwenyewe guys, today is Friday. Nenda u have good time, nenda u have good time. Usikuwa unaenda dinner moja once in a years kama Diana Ross. Diana Ross, hiyo ilikuwa dinner ya kwanza kwenda. Usikuwe kama Diana Ross my dear.
Kazi ni kushinda TikTok 24 hours, sijui hata kazi yake ni gani. 24 hours kutoka asubuhi mpaka usiku, 24 hours. Usikuwe hivyo, jipatie, jikuwe busy hata kama hakuna kitu nafanya. Lala my dear, lala, pumzika, lala, nyoosha tumiguu twako kwa couch, lala, ulale vizuri my dear, hata kama huna kazi ya kufanya, lala my dear. Kama huwezi ongea, usiende kwa TikTok ya mtu kuongea maporopoko, kuporopoko, kuporopoko, kuporopoko. My dear, no. Lala kama huna kitu ya kufanya. Kama wewe hujipendi, jipeleke dinner. Tafuta rafiki yako, peleka dinner. Tafuta kwa waka wako, nenda dinner, nenda lunch. My dear, jipekee. Unaona mimi raha nimejipatia. Na nini, najimekia margarita yangu. Mi humake margarita zangu. Najimekia margarita yangu. Natoka pale nje saa hii nikimaliza live. Naenda nanyonya kitu, nanyonya kitu. Gamumunya, gamumunya, gamumunya. Raha jipe mwenyewe my dear. Otherwise hakuna mtu mwingine atakuja kukupatia raha. Mary Wangui, Mary wa pastor. Ay, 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 Pastor Mary, how are you doing? Mwah, I love you, Pastor Mary. Oh, Mary Wangui, oh my God, this is my huyu ni yeye huniombea. By the way, Mary Wangui, Mary Wangui, she's my pastor. Nampenda sana, ni pastor wangu na pia ni yeye bank wangu. Mary Wangui, hata nitakuita nikuuliza niko na how much kwa bank, kwa sababu hata sijuagi kama kuna mtu naamini ni huyu Mary Wangui. I trust her, namuamini kabisa. Mi hutumia pesa pesa pesa, ananiwekea kwa bank, na hiyo haijaanza leo my dear, ilianza guy yabiriere like 10 years ago, 10 years ago, na sijai hata muuliza niko na how much kwa account ya Kenya my dear. Kama mtu huwa anaaminika ni huyu Mary Wangui. Oh yeah. I trust her like she's my banker, she's my pastor. Nikienda home huwa naenda. Oh my God, she's everything. And I love her so much. I love her so much. Guy, hata sijamuongelea. Natumaga tu pesa, pesa, pesa. Zinaingia kwa account yake, kwa account ananiekea, ananiekea. Ni yeye hunibaia mashamba, ni yeye hunifanyia. Yaani ni yeye hunijengea mpaka nyumba zangu za Ruiru. This girl right here ni mama. Kwa ni mama wewe. Usiende kumunini, ni mama. Ni yeye hunijengea nyumba zangu mpaka saa hii, ni yeye hunijengea. Ni yeye landlord pia. Ni yeye landlord, ni yeye huchukua mpaka pesa zangu na everything. Oh yeah, she's the one. Huyu Mary Wangui. Kama unataka mtu wa kutrust, huyo anamtrust 100%. It has been like almost now like 10 years ago, yeah. Anyways, guys, nawapenda sana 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 sana. I love you so much and God bless you. Yes. Mary, nakupigia.